Kwa hiyo ni muhimu ukiwa kama trader uwe unajua counter ambazo unaingia. Nitakupa tena mfano mwingine. Angalia NMB na CRDB. Ukiangalia jana CRDB amekuwa na turnover ya zaidi ya bilioni 4.2 kwa siku hii moja, lakini hisa hazijapanda hata asilimia 1, zimeshuka kwa asilimia 0.75. Ukija kwa upande wa NMB, NMB alikuwa na turnover ya bilioni 3.87, lakini hisa zilipanda kwa asilimia 4, 4.8, tuseme asilimia 5 ndani ya siku moja. Lakini ukija kwa counter sasa, kwa mfano kama Maendeleo, Maendeleo jana amepanda kwa asilimia 13, lakini turnover yake ni milioni 58. Unaweza ukaelewa. Kwa hiyo amehitaji milioni 58 tu ikaweza kupanda kwa asilimia 12, ukuaji ambao kwa kina NMB na CRDB ukuaji huo unaweza ukausubiri kwa aidha wiki ama siku tatu nne, unaona. Lakini ukija kaunta nyingine ambayo ilifanya vizuri jana, unaona ni Toll. Toll jana turnover ni milioni 15 na kama laki 4, lakini imeweza kupanda kwa asilimia 9 ndani ya siku hii moja. Kwa hiyo ukiwa kama trader unahitaji ile tunasema gusa achia, unahitaji kuingia kwenye counter na kutoka haraka. Sasa uingie haraka, ipande kama siku tatu siku nne zinakutosha wewe unatoka. Ukitoka pale tayari unajikuta una asilimia yako karibu 40 50, ambayo kama umeweka hela fulani nzuri unajikuta umepata return ambayo inaridhisha. Kwa mtu ambaye sasa bado yupo kwenye kaunta hizi ambazo zinatembea asilimia 4, asilimia 5, asilimia 2, itakuchukua muda sana, na ukiwa una trade soko halina hiyo pumzi ya kwenda siku nyingi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kutime sehemu ambayo unaweza ukaingia pap, alafu ikatembea vizuri, ukaenda na ule upepo. Baada ya siku tatu nne tano hisa zimeonekana, umeangalia, umeona kidogo supply imeanza kuja kubwa, demand imeanza kushuka, unaachia mzigo, unaondoka. Hivyo ndio watu wanavyofanya. Kwa hiyo uking'ang'ania hizi kaunta hizi za asilimia 5 kwa sababu unaona kila mtu anaziongelea, kila mtu ananunua, utajikuta unalia, kwa sababu utajikuta mpaka zije zionekane tayari watu wameanza kudump, watu wameanza kuuza, watu wameanza kuuza, wewe unataka kutoka, bei nayo ndio hiyo inashuka. Lakini pia lingine la kukumbuka ni kwamba hizi kaunta ambazo liquidity yake ni ndogo, unakuta zina activity chache na nini, bei zake huwa zina yumba yumba sana. Kuna wakati inaweza ikapanda asilimia 12 na hata kwenye kushuka pia inashuka asilimia nyingi. Kwa hiyo ni muhimu uwe makini na hilo na ujue unachokifanya. Cha msingi hela unayotradia iwe ni hela ambayo hata ikipotea ama ikikwama sokoni mambo yako hayakwami.